Asifiwe. Sasa mimi nafikiri mchungaji, kwa leo tungetoa sadaka kwanza, alafu mambo yote yaishe. Maanake nilienda mahali nikakuta watu ibada inaisha, watu hawafahamiani, maanake wamekamatwa na nguvu ya Mungu, watu wakashindwa hata kutoa sadaka, wengine tukawaacha humo humo kanisani. Si unajua mtu kama hajamalizana na Mungu, si ndio jamani? Si ndio jamani? Jamani, si ndio? Au si ndio mchungaji? Hey, sio lazima tutoke wote. Kuta kaenda mahali pengine nguvu ya Mungu ikashuka, wanakwaya wakashindwa kuimba kwaya. Kwa hiyo siku hiyo kwaya haikuwepo. Unaona? Sasa unaonaje ibada inaisha alafu watu hawajatoa sadaka. Mambo mengine haya. Mimi nafikiri mambo mengine sadaka tu, tutoe sadaka alafu haya mengine tutaishia huko, ili tuone sasa hiyo ibada tunaishia wapi. Sawa jamani? Maana baadaye tutafanya maombi. Si ndio wa Pentekoste tulivyo, si ndio jamani? Jamani, si ndio? Si ndio mchungaji? Ehe, tutaombeana wageni. Wageni ni baraka. Kwa hiyo tutaombeana baraka. Kwa hiyo tegemeana sasa, unaombewa alafu umekamatwa hapo ukasahau na kutoa sadaka. Kwa hiyo nikuombe Baba, kama inawezekana kuabudu pamoja nanyi. Majina yangu mimi ninaitwa Mchungaji Joakim Salia kutoka Zanzibar. Mungu ni mwema na nimekuja hapa. Jambo la kwanza namshukuru sana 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 Mchungaji Msemwa. Mchungaji Msemwa hatufahamiani na wala sio marafiki, lakini kwa sababu tu ya moyo wake baba huyu na moyo mzuri, si jambo rahisi kumpa mwenzako madhabahu ambaye wala umjui na wala mfahamiani. Siku ile nilipokuja mara ile ni mara yangu ya kwanza na hii ni mara ya pili. Na kwa kawaida wachungaji tuna kanuni yetu, huwezi kurandaranda tu na kutembea tembea tu, yani hiyo sio kanuni. Na kama utatembea tembea tu basi wewe una mambo yako mchungaji hawezi kujua, pengine hata kule mbele ya kukaribisha. Lakini baba huyu toka siku ile alinikaribisha mbele, nikakaa mbele, na alinilaumu sana kwa kuja kimya kimya na kutosema chochote. Alinilaumu kwa moyo wake wa upendo. Kwa nini sikumwambia? Si taonekana yeye ni mbinafsi. Kwa hiyo mara hii mimi nimwambie baba nakuja, lakini ukweli nakuja kwenye majukumu yangu. Kuja kwenye majukumu yangu, nakuwa na kongamano la wachungaji, nakuja badala ya kurudi nyumbani, nikasema nahitaji nikapumzike kidogo kidogo, angalau nirudi Jumatatu kwa ajili ya kupumzika kidogo. Ndio maana huwa nakuja kimya kimya, hata mchungaji siwezi kumwambia. Kwa hiyo nilikuja hapa kwa mdogo wangu jana, na leo tuko hapa tunamwabudu Mungu. Nimefurahia ibada, nimewafurahia watu wa Mungu, nafurahia usafi wa kanisa hili. Moja ya mambo ambayo najifunza kanisa hili ni usafi. Mungu wetu ni msafi na watumishi wa Mungu ni wasafi. Tumpigie Yesu makofi. Nawashukuru sana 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 mchungaji, Mungu akubariki. Karibu kwetu Zanzibar. Nawashukuru wazee wa kanisa, mashemasi, viongozi wa idara, Na washirika wote kwa kunikaribisha. Mungu wetu ni mwema. Mimi nina mke mmoja anaitwa Salome na watoto wanne. Nimekula chumvi kidogo angalau. Watoto wangu wawili wako hapa hapa Dar es Salaam. Mmoja ni askari, wa pili anamaliza chuo kikuu hapo Mlimani, anarudi nyumbani mwezi wa 7. Wawili ninao pale nyumbani wa form 2, na tuna dada mmoja Happiness, yeye ni wa darasa la 6, wanne. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tunamtumikia Mungu pale Zanzibar. Karibuni sana, Mungu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyosema, nimekuja hapa jana baada ya kumaliza kongamano letu, nafanyia pale Kurasini, baraza kuu la maaskofu pale, nafanyia pale kumaliza, nikarudi kupumzika angalau, lakini nikajikuta niko madhabahuni. Twende. Nashukuru wenyeji wangu na Maria pale na mwanaye hapo dada Angel, wao wananikaribisha vizuri, napata kupumzika, hatimaye ninaweza nikaendelea na mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu abariki Grace na wapigaji wote. Nifurahia huduma nzuri, lakini nimshukuru sana mwalimu wa wanafunzi na maandiko. Nimechelewa kidogo, lakini kwa yale ambayo nimeyasikia nimempata pata mwalimu mzuri. Naomba tumpongeze kwa makofi. Ni mwalimu mzuri, natamani aje atufundishe kule Zanzibar. Kija tu kama babako alivyo, na tunakupa kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Biblia yako kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili wa kwanza, Wakorintho wa kwanza, na somo letu kwa muda ambao Mungu ametupa, tunaenda kujifunza juu ya kazi yako inasoma nini, ama kazi yangu inasoma nini mbele za Mungu. Mbele za Mungu, kazi yako inasoma kitu gani? Watumishi wa Mungu, kazi yetu inasoma kule kwa Mungu. Kila unachokifanya kule kwa Mungu inasoma ama inasomeka, na wewe mwenyewe utaenda kuikuta, au mimi mwenyewe nitaenda kuikuta kazi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kwamba nitaenda kuikuta ikoje? Sasa ndio jambo ambalo tunajifunza leo. Msomaji mzuri wa Biblia, somee Wakorintho wa kwanza sura ile ya 3. Soma tu vizuri. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 11 hadi wa 15. Hapo tu. Wakorintho wa kwanza.
Korinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 11 mpaka wa 15.
Naomba tumsikilize, naomba tufungue wote alafu tumsikilize.
Neno la Mungu linasema, maana msingi mwingine hakuna awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti.
Naomba usome taratibu sana, yaani kama mimi mwenyewe ninavyokuelewa, yaani taratibu sana. No, yaani taratibu, soma taratibu alafu ili tuelewane vizuri. Rudia tena.
Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri, maana siku ile itaidhihirisha, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa, atapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea, atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto.
Asante sana. Sifiwe. Kazi yako inasoma nini kule kwa Baba mbinguni? Nataka watakatifu wenzangu tujikumbushe kwamba kazi yako inasoma kule mbinguni kwa Mungu, na utaikuta kazi yako ikiwa pale, na wewe utaishi kulingana na kazi yako kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutaishi kulingana na kazi yetu ilivyo kule mbinguni. Huyu ni Mtume Paulo ambaye anazungumza maneno haya. Lakini Yesu anasema hazina ya mtu ilipo, si ndio jamani, eh? Ndipo na moyo wake utakapo. Sasa hatuwezi kutafsiri kwamba hiyo hazina ni sadaka tu. Utumishi wetu ni zaidi ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Utumishi wetu ni zaidi ya sadaka tunayoitoa. Kwa moja kwa moja Yesu anazungumzia juu ya utumishi wako, jasho lako, machozi yako. Kwa hazina yako ilipo, ndipo na moyo wako utakapo kuwepo. Tunapoenda mbinguni, kila mtu anaenda kuishi mahali pa kazi yake, wala si vinginevyo. Bwana Yesu asifiwe. Ili tujue wakatifu wa Mungu. Sasa huyu Mtume Paulo, kitu ambacho hapa anazungumza vitu ambavyo ukiangalia unajiuliza. Kwanza naanza kusema, hakuna msingi mwingine ambao mtu anaweza ila msingi ule ule wa Yesu Kristo. Hatutajenga mahali pengine, kwamba hatutakaa hapa tufanye vinginevyo. Tumefundishwa tufanye nini, tuanzie wapi, tuishie wapi. Kwa hiyo katika maisha yako ya wokovu, angalia sana fundisho ambalo unapewa. Huo ndio msingi wa Yesu Kristo, hakuna msingi mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna msingi mwingine, ndio huo wa Yesu Kristo. Alikuja hapa akafanya kazi, akatufundisha, akatuelekeza. Hivyo tunafahamu na tunatakiwa tufahamu, tujue kwamba katika maisha yako ya wokovu ujue pa kuanzia na pa kuishia, maana ukijua unachokifanya huko utakuwa sawa. Usipojua unachokifanya huko kutakuwa mashaka.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Paulo anasema, ndio maana nikamwambia rafiki yangu pale, soma taratibu ili tuelewe. Kazi yako inasoma nini? Mambo tutakayoyapeleka kwa Mungu ndio haya. Sema ndio haya. Yameandikwa hapo. Sasa mimi nianze kupitia hayo kwa mujibu wa yule kaka alosoma Biblia. Anasema sasa uone, we rudi na mimi nirudi kuangalia kazi yangu. Nimebarikiwa sana na mwalimu wa wanafunzi na maandiko. Nimebarikiwa sana somo la leo. Sasa ni kama tu tunarudia kwa namna nyingine. Ni haya. Wengine kazi yao, huduma yake, kumtumikia Mungu kwake, atakachopeleka thamani yake, atakachopeleka kule mbinguni kwa Baba, siku yake imefika. Bwana anamwambia njoo, iwe wakati wa Yesu kurudi ama wakati wa kazi yako kuishia hapo, unaenda kupumzika kwa Baba wa mbinguni. Kuna kundi la kwanza watapeleka dhahabu, ndio thamani yake, kazi unayoifanya dhahabu. Rafiki yangu, tuko pamoja uliosoma? Nikitia chumvi niambie mzee, hapo umetia chumvi. Dhahabu ndio thamani ya kazi yao, ndicho kinachosoma katika kazi yako. Wengine fedha, ndio kazi ya mtu inasoma. Wengine mawe ya thamani. Jamani, tuko pamoja? Tuko pamoja? Inasoma hivi. Wengine majani, kwamba kazi yangu inasoma majani. Wengine manyasi. Wengine miti, kwamba kazi yangu kinachosoma mbele za Mungu na nitakachopeleka ni miti, wengine manyasi, wengine majani, wengine mawe ya thamani, wengine fedha. Jamani, sio hela, sawa? Sio hela, ni madini. Wengine dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuhesabu, kuna vitu vingapi hapo? Andike vizuri. Kuna fedha na dhahabu na mawe ya thamani, kuna miti, kuna majani, kuna manyasi. Jamani, sawa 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 sawa. Sasa msomaji wetu amesoma hivi, na hii kazi hii itadhihirika kwamba usijidanganye, mchungaji hajaniona, yani unaenda mbele za Mungu, kazi yako inafunuliwa. Halafu sasa inapofunuliwa hiyo kazi yako inaenda kwenye Mizani inapimwa. Alafu mzani wenyewe unaopima kazi yako ni moto. Bwana Yesu asifiwe. Moto, moto. Hiyo ni mimi mchungaji pamoja na wewe mshirika wangu. Jamani, sawa sawa. Moto. Kwa hiyo ule moto unaopima sasa kazi yako, ile kazi ikibaki, maanake imeunguza ile kazi, ikibaki, wewe unaenda mbinguni huku. Omba mnipe ushirikiano. Ukifanya nini? Kwamba huyu amefaulu, lakini ile kazi ikiungua, ule moto sasa utaunguza kazi yako, kazi yako ikaungua ikateketea. Paulo anasema mbinguni utaenda. Mbinguni utaenda, lakini utaenda kwa bahati mbaya sana. Kwa nini? Kwa sababu utaenda mtupu, na kule kwetu wanasema kwa kudra ya Mwenyezi Mungu, kwamba sio kwa kupitishwa pale mlangoni na kwa shamra shamra zote na sherehe. Huyu ni kwa kuibia. Na bahati mbaya sasa hapa hapako mambo mazuri, ni mfano mzuri. Kwa hiyo kwa kutupiwa tu dirishani hapo, wenzetu wanapita pale, halafu sisi ambao kazi yetu imeungua haijabaki, tukatupiwa huko. Sijajua hapa, ukitoka hapa sijui kama hautaenda chooni, sijajua, sijaingilia huko, lakini hii ya kutupiwa nyuma hii sijui kama tutaenda mahali kuzuri. Bwana Yesu asifiwe. Nataka urudi upime utumishi wako. Nataka urudi uipime kazi yako, wewe Mpentekoste mwenzangu.
Amen.
Kazi yako inasoma nini? Majani. Nataka nikwambie leo liko furushi ambalo utapeleka mbele za Mungu baada ya kazi yako kumalizika hapa kanisa. Na hii kazi ambayo Paulo anahitaji hapa wala sio kazi ya ofisi, ni utumishi wako. Utumishi wako. Utumishi wako unasoma nini? Ngoja nikwambie mshirika mwenzangu, ndio maana unapoona kanisa la Kipentekoste tunafundishana kazi. Kazi ndani ya kanisa sio kukomoana. Sio nini jamani? Utumishi, kuwajibika na kazi ya Mungu sio kukomoana. Ni sisi wenyewe tunajitengenezea mazingira ya kwenda kuishi vizuri Kule mbinguni na hakuna udanganyifu, hakuna udanganyifu. Utapeleka kazi yako. Na hili naomba ujue. Ndani ya kanisa, unajua ni vizuri kuzungumza kama mgeni na huko hamfahamiani. Jamani, mimi mchungaji wenu hatufahamiani hata kidogo. Hivi hapa nimekuja hata kusalimiana hatujasalimiana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ile kwamba mchungaji Bwana asifiwe, no. Ndio tunaonana. Ndio maana namshukuru huyu baba. Lakini nikiongea jambo naongea kama mgeni, lakini pia naongea kama mtumishi wa Mungu. Jamani, sawa sawa. Huduma ndani ya kanisa sio kukomoana. Tunajifunza ama tunaelekezana ama tunawajibika na kile ambacho tunaenda kukikuta kule mbinguni. Kanisani kuna maombi, wewe kimbia tu maombi, kimbia, hakuna shida. Na wala hatutakufukuza kanisani. Na mimi nikwambie, wala sio dhambi, hujatenda dhambi. Lakini jua kwamba kitendo cha kukimbia maombi kuna kitu kinachosoma kazi yako. Hakuna kitu ambacho mimi naumia kama mchungaji ndani ya kanisa kuona watu wenye nguvu yuko kanisani hawezi hata kuimba kwaya, na mwenyewe anaona fahari kabisa, yumo ndani ya kanisa. Wenzake wanaimba kwaya, yeye hana mpango na kwaya. Yaani yako majukumu ndani ya kanisa huko kana kwamba hayakuhusu. Si kweli, si kweli, si kweli. Kwa majukumu ndani ya kanisa ni ya watu fulani fulani. Kuna wengine hayatu, yani tunaabudu kistaarabu. Ni ustaarabu Mpentekoste. Haujaja hapa kistaarabu, no, no. Wewe kuja hapa, Yesu Kristo amefanya kazi kubwa. Ulikuwa kwa shetani, ulikuwa unamtumikia shetani, Yesu Kristo akakuchoropoa huko kwa shetani, na leo uko kanisani, wala sio kistaarabu. Usikae kanisani kistaarabu, wala usiabudu kistaarabu. Unaona kana kwamba kuna mambo ndani ya kanisa hayakuhusu. Si kweli. Kazi ya mtu huyu ni majani, manyasi. Sasa ona, inapimwa na moto, moto una majani, kuna kitu kitabaki.
Hapana.
Furushi lako hilo, ndani kuna majani, ndicho kinachosoma kazi ya mtu huyu. Ndani yake kuna manyasi, ndicho kinachosoma kazi ya mtu huyo. Ndani yake kuna miti. Mungu hataki tumpelekee miti. Miti ya nini? Nikawa najiuliza, ile miti sasa itakapoingia kwenye moto sasa kitabaki nini? Mkaa. Kama hujaungua sawa sawa, utabaki mkaa. Mkaa, mkaa sasa ndio unapeleka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Unapeleka mbinguni mkaa, gunia la mkaa. Kwanza unafika kule mchafu, umechafuka mazinzi, shida. Mkaa, gunia la mkaa. Huyu manyasi yameungua, anapeleka kule majivu, si ndio jamani? Huyu majani, Gunia la majani unapeleka kwenye moto, kuna kitu kitabaki? Watumishi wa Mungu, naomba tuelewane vizuri. Sio fahari nasema kumtumikia Mungu katika hali ya ustaarabu, sio ni kwenda dukani na kununua kamba ya katani we mwenyewe kwa fedha yako na kuanza kujitia shingoni. Ustaarabu ndani ya kanisa, tafsiri yake ndio hiyo. Sasa usiende dukani kununua kamba ya katani na kujining'iniza, utakufa. Utafanya nini? Utafanya nini? Utakufa. Wa Pentekoste sisi sio wastaarabu. Tukikutana hapa hakunaga ustaarabu hapa. Hapa tumekuja kumtumikia Bwana kwa nguvu zote. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nguvu zote. Kwa nini? Kwa sababu yuko ambaye kwanza, yuko ambaye tunapambana naye. Huyo tunayepambana naye wala sio mstaarabu hata kidogo. Hana hata ustaarabu. Kwanza ni adui yetu, anatutakia mabaya, yani anataka tu hata yani tufe. Kwa tukisimama hapa, hata kama mwanaprezi ukisimama hapa, tuongoze kumwabudu Mungu, tuongoze kumsifu Mungu, na tuone kwako kwamba unaabudu na unasifu ili tukufuate wote, tumtukuze Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ustaarabu. Kuna kitu watu wanajisikia vibaya kuona hata viongozi ndani ya kanisa, viongozi. Na nitakwambia kitu kwa makanisa machanga kama hili, kwambia kitu madhara yake. Kiongozi ndani ya kanisa, kiongozi hawezi kuwa mfano akasimama mstari wa mbele akawa kama mfano ili tuone. Hakuna. Ni mstaarabu, ni mstaarabu. Hatoi zaka kwenye maombi, umuoni hafanyi. Anakuja kiongozi anakaa kama mshirika. Sasa tujifunze nini kutoka? Ni ustaarabu. Kazi ya kiongozi inasoma majani. Inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo inakuja. Alokuambia kwamba hapa, yani hapa hili ni kanisa la Kipentekoste, hakuna ustaarabu. Tuache mbali ustaarabu. Tukiingia hapa tunakuja hapa kwa ujasiri, tumekangamana hapa na shetani ajue ya kwamba hao watu wamekuja kuabudu. Sawa jamani? Hao watu wamekuja kufanya nini? Wamekuja kuabudu. Acha ustaarabu wako. Tunakuja hapa kumwabudu Mungu wetu. Tunakuja hapa kumtumikia Mungu. Yesu hakuwa na ustaarabu wakati anaifanya kazi ya Mungu. Alikabiliana na Mafarisayo kila kukicha. Ni kukabiliana na mambo. Jamani, sawa sawa kabisa, nakwambia. Visingizio, mtu amejaa visingizio, ni visingizio, ili mradi tu yani mtu asongi mbele, yani asongi mbele kwa sababu ya visingizio. Mimi kazi. Sasa wewe, tunamuomba Mungu washirika wafanye kazi, tena huko kazini uinuliwe, sawa tu, Mungu akubariki. Lakini sasa je, huyu Mungu vipi? Kwani wewe unachopeleka mbinguni ni kazi yako kule Mbagala au kule Kariakoo, ama ni hii hapa hii ya mchungaji Msemwa hapa ambaye anakutuma hapa ufanye kazi hapa wewe hauonekani? Sasa nini utapeleka? Usijidanganye kama utapeleka kazi ya bosi wako, Kazi ya mume wako, kazi ya mke wako. Ni kazi ya hapa ambayo utapeleka mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukianza sasa hivi kuleta ustaarabu, ushirika mchanga kama huu, tukianza sasa hivi kutojielewa, ushirika mchanga kama huu, tukianza sasa hivi kukimbia majukumu, ushirika mchanga kama huu, hatutaendelea. Hatutafanya nini? Mungu akiwepo katikati yetu, kila kitu, Roho Mtakatifu, kila kitu kikiwa kipo, lakini nataka nikwambie hatutaendelea. Kwa nini? Kwa sababu tumeanza kuleta ustaarabu. Ufalme wa mbinguni unapatikana kwa jamani, sawa sawa jamani, sawa sawa. Yaani ili tufanikiwe, ili tusonge mbele, tuwe watu tu wenye nguvu nguvu. Yaani kila kitu kwetu ni nguvu nguvu. Na nguvu sio hayo maguvu maguvu. No, no, no. Nazungumzia kufanya kazi ya Mungu kwa kujituma.
Amina.
Jamani, sawa sawa.
Amen.
Kufanya kazi ya Mungu kwa kujituma. Washirika wa Mbagala, sijaelewa hili kanisa linaitwa TAG, kuna kifupi, si ndio jamani? Sijaelewa. Hiyo haina shida. Lakini nataka nielewe kwamba wa Pentecost wenzangu, wa TAG wenzangu, tuanze kuweka misingi yetu kungali mapema. Tunatamani kuona kila mtu anapoingia mahali hapa, awe kiongozi, awe mshirika, kazi yako haisomi majani, haisomi majani, ni hasara. Tumesoma pale, mtu huyu atapata hasara. Naomba mtu mmoja alisema, lakini mimi si mbinguni nitaenda. Mbinguni si, nikamwambia wewe hauna adabu. Wewe uende ukakae chooni ufagie uchafu wa wenzako milele yote. Mzee, kuna raha? Si sawa tu na yule aliyeenda jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tunaelewana? Unaona huyu mtu wenzake wanapitia, maana yake wenzako wanaenda kutawala mji mtakatifu kule mbinguni. Napita pale, Yesu anawatambulisha, malaika wanamchukua, wanampeleka mahali pa kazi yako. Wewe kazi yako haipo. Ndio maana utumishi wako, ndio maana utumishi wa mtu huyu ni Jumapili hadi Jumapili. Na akija Jumapili ni mtu wa nyuma kule. Ni mtu wa nyuma kule, ni kuabudu. Watu watafanya majukumu, wewe Sasa mbinguni utaenda sawa, lakini nimesema ni kwa kudra ya Mwenyezi Mungu. Wenzako wanapita, wewe unapitishiwa wapi? Sasa utakachokutana nacho huko, nyuma ya nyumba kuna kuwepo kitu gani? Utakachokutana nacho huko, sasa huko ndio mahali pako pa kukaa. Maana yake ni kwamba huko mbinguni, lakini ni mtu mwenye kufagia uchafu wa wenzake. Kuna raha jamani? Kuna raha? Hakuna raha. Nataka nikwambie, hakuna raha, hakuna raha. Naomba ucheki uone kazi yako inasoma nini, ni kitu gani unapeleka kwa Mungu. Je, kweli unapeleka mawe ya thamani safi? Je, unapeleka fedha safi? Wengine unapeleka dhahabu. Ndio wale ambao unaona hata kama ni mzee kama huyu, hakuna kitu kigumu na kitu kibaya. Ni mchungaji anakutuma wakati wewe ni mzee, unaanza hivyo. Yule mchungaji ana akili sawa sawa?
Hivyo anioni kama mimi ni mzee? Baba. Baba. Hey, nataka nikuambie majani. Kwa Mungu hakunaga mzee. Wewe maadamu uko hapa na huyu ni mchungaji, wewe ona tu kwamba yeye ni baba yako wa kiroho, wacha akutume. Mzee sijui unaitwa mzee nani? Mzee nenda Mbagala, ukienda kule kalete ni lete hapa, ukifika hapa fanya hiyo, na unafanya kwa moyo. Baba yangu amenituma, unaenda kule, unakuja hapa, sio hivyo. Yule mchungaji ana hekima kweli? Vijana wapo, ananitumaje mimi mzee? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna hicho kitu. Wewe wenzako wanatoa zaka. Hakuna kitu kigumu kama mshirika halali ndani ya kanisa hana jina la zaka, hana bahasha ya zaka, hana. Mshirika halali kabisa hauna zaka. Na mbaya zaidi, wengine ni viongozi. Wachungaji kama hao wengine walijaliwa upole, si haba. Mungu akubariki baba. Utalelewa, utalelewa na wala hautafukuzwa, inawezekana hautaambiwa, lakini subiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usitoe zaka, usitoe zaka, lakini subiri. Na utakachokutana nacho milele yote. Subiri kazi yako kupata hasara ni kitu kibaya, kama ni hasara ya milele. Mungu atusaidie, sema amen. Amen. Tunayatumikia maisha ya milele na milele, raha mbinguni milele na milele. Sasa uone kwamba si kitu rahisi, si kitu rahisi. Niwaombe watumishi wa Mungu wenzangu, mwambie Bwana akusaidie, acha ustaarabu, njoo hapa uone. Acha visingizio, mwambie jirani yako, acha visababu. Yaani kama kuna kitu kibaya ni sababu. Mungu hana sababu ambayo anaweza akakusikia. Anakutana na mtu amefiwa na baba yake. Wayahudi ilikuwa ni ndio torati hiyo, sheria hiyo ya Mungu, kwamba baba yako alikuwa kwa mujibu wa alikuwa Mungu kama Mungu, anaabudiwa kama Mungu. Biblia inasema mche baba yako, yaani baba yako ni kama Mungu. Ukimwasi baba yako umemwasi Mungu. Sasa Yesu anasema hivi, anakutana na mtu amefiwa na baba yake, kumfuata Yesu anataka, anasema Bwana, mimi nitakufuata, lakini nina msiba wa baba yangu. Yesu alimwambia kamzike baba yako? Alimwambia nenda kamzike? Hapana, hakuna sababu. Yaani hapa kuna kazi ya Mungu, hapa kuna mambo yako. Nataka nikwambie kwamba hakuna sababu yoyote ambayo Mungu ataielewa kwa habari ya kazi yako. Anasema wewe kuwa mwaminifu kwa Mungu, hata kuharibikiwa wewe haribikiwa tu. Yaani itamsaidia mtu nini kupata duniani hapa, lakini kupata hasara kwenye ufalme wa Mungu. Ndio Yesu anasema. Watumishi wa Mungu, kupo kupata hasara. Rafiki yangu amesoma hapa. Hasara. Kataa kupata hasara ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tu eti nina visababu. Yesu anamwambia yule jamaa, akamwambia acha waache wafu wawazike wafu wao. Yaani mtu leo yaani wewe Yesu, hivyo Yesu una adabu. Baba yangu mimi. Sababu Ungeweza kumfuata, lakini kwa sababu ya maneno haya ya kuvunja moyo, basi basi basi, mimi kuokoka basi. Kuna watu wanashindwa kuendelea na imani vizuri kwa sababu tu alivunjwa moyo, aliambiwa maneno magumu. Mimi hawanielewe. Wewe unafikiri hapa nani akuelewe hapa? Hapa nani akuelewe? Kazi ya Mungu akuelewe nani? Yaani kazi ya Mungu hapa, malipo yake hapa ni shukurani ya punda tu. Jamani, sawa sawa, huo ndio ukweli kaka, sawa. Oh, unavyopiga vizuri mimi, yani mimi hawanielewi. Akuelewe nani? Nani aliyekuita hapa ili akuelewe? Yaani ni hakuna kuelewana hapa, hatuelewanani hapa. Wewe piga kazi, akuelewe nani? Wewe piga kazi, akuone nani? Acha visingizio, acha visababu. Hakuna sababu ya kueleweka mbele za Mungu. Oh, mimi wananiona, mimi sina mume, natoaje zaka? Mimi sina mume, mimi sina kazi. Hamna. Bwana Yesu asifiwe. Kila, nisikilize, kila shilingi 100 ya Mungu, shilingi 100 ya Mungu isipotelee mikononi mwako. Hii ni kwa washirika wote. Mimi natamani mchungaji, natamani nikija hapa nisikie hivi neno hili, washirika wa TAG pale Mbagala walibadilika. Zaka ni kile kinachoingia mikononi mwako. 10% ni ya nani? Hiyo ndio inaitwa. Haijalishi umefiwa na mume wako, haijalishi hujaolewa, haijalishi hauna kazi, 10% kila kinachoingia mikononi mwako ni ya nani? Usipofanya hivyo utapeleka majani au nyasi au gunia la mkaa. Sasa vyote hivyo vinakataliwa na utapata hasara. Hakuna kitu kigumu kama ndani ya kanisa kuna watu hawatoi zaka. Sasa ngoja nikuulize, unajua mambo mengine ni akili tu. Hapa tulipo tumejaa. Kanisa letu, kanisa letu ni kadogo. Ndio maana tunafagia kila siku kwa sababu ni kadogo. Dakika 2 tu mtu mmoja amemaliza. Sasa tutajenga kanisa kubwa hapa tuone kama utafanya kazi peke yako. Lakini hiyo ni baraka. Pointi yangu, kanisa ketu ni kadogo. Tunahitaji kupanua kanisa. Si ndio jamani? Tunafanyaje? Wewe utoe zaka. Sadaka ya mtu Mpentekoste mshirika ni ile chenji ya Jumapili. Chenji ya Jumapili ni kununua mandazi ya kunywa chai ili aende kanisani. Change ndio sadaka. Haya sasa, tusifanye hivyo watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka sio change. Jumamosi pale unaona hapa siwezi kutoka. Hebu nani Flora, nenda dukani, nenda dukani. Unamtuma dukani, anaenda kuchange sadaka ili upate 1000 ya sadaka. Sasa tukianza hivyo kwa ushirika mchanga kama huu, sadaka yetu ni 1000 moja, mtu mzima. Wengine wainjilisti tumelishughulikia hili. Yote hayo nataka usipeleke majani. Sawa jamani, uone kwamba kumtumikia Mungu unaitumikia kazi yako mwenyewe. Wapi jamani? Kule kwa Baba. Piga marufuku kwamba hakuna 1000 sadaka ya Jumapili. 1000 ya nini? Ha? Change inayorudi dukani ndio ije kwa Mungu. Unatoa sadaka 1000 yenyewe hata Nyerere haonekani.
Jamani, sio dhambi, lakini ni majani. Sawa jamani?
Amina.
Ni majani. Kwa sababu mwenye dhambi huyo mbinguni hataenda. Wewe si utaenda. Wewe si utaenda. Sawa na yule jamaa, si nimeenda. Si nimeenda. Lakini sio vizuri. Mtu mzima, sadaka huwa inatafutwa. Sadaka unaihangaikia. Sawa jamani? Ibada yako ihangaikie ibada. Unatoka hapa leo, jambo la kwanza, moja ya mambo ambayo utayahangaikia ni sadaka yako ya Jumapili. Jumapili nitatoa nini? Mimi alinifundisha mwalimu wangu. Mwalimu wangu alinifundisha wakati nikisoma chuo kwamba, na nililishika hilo na nimelifundisha kanisa, hilo ndio fundisho. Ile maana ile mzuri mzuri ile, na hii ni ya Mungu. Na washirika wangu wamenizoea hii. Hii ni ya Mungu, naenda kuweka. Hii ni ya Mungu. Hata washirika wakinibariki tayari washajua. Sasa ninyi sasa ndio mnafanya makusudi. Mnanibariki zile mzuri mzuri ili sasa mimi nitakula nini sasa? Wanacheka. Ile mzuri mzuri naenda kuweka. Kwa hiyo unakuta inafika Jumapili, mimi nina sadaka nzuri tu. Na zote ni zinanukia. Kuna zile zinanukia, si ndio jamani? Unaona zinanukia, ndio sadaka hiyo. Ndio sadaka yangu. Mwambie jirani yako, sadaka ni ile noti ambayo inanukia nukia. Ndio ile ambayo inafanya nini jamani? Hujui kama sadaka mzuri huwa inanukia, si ndio jamani? Hivyo Nuhu alivyomtolea Mungu sadaka, Mungu aliona nini? Aliona harufu. Sasa leo harufu yetu ndio ile sadaka mzuri, sawa? Sadaka mzuri kwa maana mbili. Sadaka mzuri kwangu ni mzuri, yani noti nzuri, mzuri kama mzuri, sawa? Lakini uzuri wa pili ni ile si ndio jamani? Jamani, si ndio? Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli wenyewe. Sawa jamani? Ili usipeleke majani, usipeleke nyasi vikaungua, usipeleke miti ikaungua ikabaki mkaa. Ondoa ustaarabu. Sawa jamani? Ondoa nini? Ondoa kujihurumia. Hatujihurumii katika kazi. Tunataka mabadiliko katika kanisa letu. Tunataka mabadiliko. Na mabadiliko hayawezi kuja kama tutajihurumia. Na shuhuda za mtumishi wa Mungu wa asubuhi. Twende tukashuhudie hewa. Mimi nina mtoto mchanga. Mchungaji mmoja akamwambia mshirika wake, naomba mama leo tuelewane. Huyo mchungaji. Manake huyu kila mimi kanisani kwenyewe ndio hakuna kusikiliza neno. Ni hivi. Yaani wenzake wanafanya kazi ya Mungu, kwaya ya wanawake, yeye yuko pale mtoto. Kamwambia kwamba leo tuelewane. Nimwombee mtoto afe aende kwa baba ili utumike ama ubadilike. Mchungaji, nitabadilika. Mwambie badilika. Kweli kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Maana badala ya mtoto kuwa baraka imekuwa balaa. Yesu ni baraka. Dada alikuwa mzuri kanisani, baada ya kuolewa tu tayari haonekani kwa vijana. Yaani ye sasa basi sawa, haonekani, njoo WWK humuoni, ameolewa. Mwisho wa siku utakuta ni kuchelewa kupata mtoto. Ndio maana yake. Sasa tusifike huko. Sawa jamani? Tusifike huko. Hata kama umeolewa we ni kijana tu. Hata kama umeoa we ni kaka tu. Sawa.
Kufanya shughuli zote. Yaani kama ni kwa vijana ni kwa vijana, CMF hayupo. Kama ni dada kwa vijana hayupo. Ukimuuliza hivi kwa wanawake huku tunakutaka na wewe kesho utakuwa mimi ni kijana. Ina maana wewe inakushinda hata kutumika kote kote na kushinda. Kama ni mwanapraise hawezi kuimba kwaya. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mwanapraise tu. Wewe yani unashindwa kuimba kwaya kwa sababu wewe ni mwanapraise kweli? Si kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hii si kweli, huu ni ustaarabu. Ninaweza kuimba praise, ninaweza kuimba kwaya, wakati huo huo mimi ni shemasi, wakati huo huo mimi ni mwana WWK, na ukanikuta kwaya ya wamama nipo, ukanikuta mambo yote na ninafanya. Inawezekana. Hiyo ndio namna ya kulifanya kanisa letu tutoke hapa tulipo na kwenda hatua nyingine. Jamani, sawa sawa. Tunahitaji kujipanua kote kote. Tuache ustaarabu, tunahitaji kujipanua kote kote. Mwambie jirani yako, acha kukaa nyuma ukija kanisani. Nyuma kule ni kwa mashemasi kule. Mashemasi ndio tunawatengaga wakae nyuma huko wao. Na shemasi mwenyewe ukienda kanisa lingine, shemasi umekaa kanisani umepinda nne, halafu umelala, watu wamekaa shagala bagala, shemasi hujui, ili mradi tu shida utapeleka ngapi? Hata ustaarabu wa shemasi. Shemasi ni mtawala wa kanisa. Anaweza kaja hapa akawakuta wazee hawajakaa sawa, na anawaambia kwa mamlaka. Sawa, sikiliza baba, kwa mamlaka ambayo nimepewa kama shemasi, kaa vizuri. Na mzee wa kanisa useme wewe shemasi hauna adabu. Ana adabu tu, lakini anatumia mamlaka yake. Shemasi anakaa nyuma amepinda nne. Halafu nani sasa analiangalia kanisa? Haya, twende kama hakuna cha kutafakari. Twende ukatoa sadaka, shemasi atoe sadaka. Kwenye zaka, shemasi atoe zaka. Hii sio kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hii sio kweli. Simama imara, mtumikie Mungu ili kazi yako isome hayo mambo matatu. Jamani, sawa sawa. Hakikisha kwamba kazi yako inasoma hayo mambo matatu: dhahabu, fedha na mawe ya thamani. Kataa kwa nguvu zote kazi yako kusoma tena hayo mambo matatu ya kusoma: manyasi, majani, miti vitaungua. Utaondoka mbinguni kwa hasara. Kataa kuondoka mbinguni kwa hasara.
Amen.
Naomba kanisa la Mungu tubadilike. Bwana asifiwe.
Amen.
Simama na kazi ya Mungu, sema amen. Ngoja nikwambie, huyu baba anahitaji ushirikiano huyu. Mimi nataka nikwambie. Anahitaji ushirikiano. Huwezi kujenga kanisa peke yako. Hawezi kujenga kanisa peke yake. Anakuhitaji wewe. Anahitaji msaada wako. Mchungaji hawezi kujenga kanisa peke yake. Anakuhitaji wewe. Simama wewe kama wewe. Viongozi, tusimame na mtumishi wa Mungu katika kazi ya Mungu. Sawa jamani? Natamani kutoka hapa tulipo twende hatua nyingine ya maendeleo, maendeleo kiroho na kijiografia. Sawa jamani, na kiidadi. Tunahitaji maendeleo. Sasa hayaji tu, lazima tusimame tufanye kazi kwa pamoja kama timu moja pamoja na baba yetu. Utaona vitu vitatokea. Naomba usimame mahali ulipo. Naomba usimame mahali ulipo. Funika macho yako. Kubadilika inawezekana. Inawezekana. Hatuhubiriani ili kufurahishana.